Poverty in your marriage.
Kwa nini kuna umaskini katika ndoa?
There are some demons attacking your marriage.
Kuna mapepo ambayo yanashambulia ndoa yako.
There's some witchcraft. There's somebody who said, you'll not stay in this family.
Mtu akasema kwamba utakaa katika jamii hii,
You'll not stay in this marriage.
hautakaa katika ndoa hii.
They don't just say it.
Na hawakusema tu hivyo, wakafanya na matendo.
They even do by action. Even some tell you point blank,
Wengine wakakwambia tu kwenye macho yako, ukikaa hapa utakaa kama mimi nitakuwa nimekufa.
if you stay here, you will stay on my dead body. And because of this, that's why you cannot conceive.
Na kwa sababu ya hiyo ndio maana wewe huwezi zaa, huwezi pata mimba, hauwezi hata kupata mimba ukazaa.
You cannot conceive. Why?
Kwa nini?
There are demons holding your womb.
Kuna mapepo ambayo yameshikilia tumbo lako, yameshika mateka tumbo lako.
Demons holding your womb. That is why every time I say, open your vision and dedicate to have children.
Nasema fungua maono na utie wakfu kupata watoto.
Honor the Lord with your wealth, and your barn shall be full to overflow.
Heshimu Mungu na mali yako, vikapu vyako vitafurika na vitatiririka.
Your barns shall be full to overflow.
Yaani vikapu vyako, maghala lako zitajaa na kufurika na kuta.
Honor the Lord with your wealth.
Heshimu Mwenyezi Mungu na mali yako.
Do like Akina Susanna, Akina Mary Magdalene.
Do it like Mary Magdalene.
Work for the Lord as a woman of the Lord, as a man of the Lord, to support the ministry of Jesus Christ.
Fanyie kazi Mwenyezi Mungu kama mwanamke wa Mwenyezi, kama mwanamume wa Mwenyezi Mungu. Ifadhili ile huduma ya Yesu Kristo.
Do something in the house of the Lord.
Fanya kitu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Do ushering, do something. Support his ministry if you are doing business.
Fanya kitu kama kibiashara, kama wewe ni mshimanzi,
You will lack no good thing.
au utakosa kile kitu kizuri.
God has planned for your next blessing in Jesus' name.
Mungu amepanga baraka zako za kiwango kingine kwa jina la Yesu.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Somebody took your hair.
Mtu akachukua nywele zako.
We have seen deliverance here.
Mwana ukombozi hapa.
Even here today, there are men who are here, but they are in a bottle.
Kuna wanaume wako hapa lakini wako kwenye chupa.
There are women who are here, their husbands wako kwa chupa, a bottle.
The men are in the bottle, wako ndani ya chupa.
At imagine mwanaume mkubwa, tumbo kubwa kwa ndani ya chupa.
A very big man with a big stomach but in the bottle.
Tena mzee.
And he's an old man or an elder.
Wakisema enda huko, anaenda huko.
I tell him, go this way, he goes this way.
Wakisema kaa chini, anakaa chini.
Tell him, sit down, he sits down.
Chupa.
In the bottle.
Mwingine alikula chapati likaliwa ikafanyiwa maneno.
Somebody ate a chapati that was seated on, and the funny stuff was done on that chapati. Hey,
Sema sio mimi.
sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Mimi ni more fire.
Mimi ni mofu.
Mimi ni more fire.
These things are the ones fighting our marriage.
Vitu hivi ndio vinapigana na ndoa zetu.
There are women here.
Kuna wanawake hapa
You are in a wrong marriage. Why? Because they bound your real husband from heaven.
kwenye ndoa ambayo sio yako, maana walimfunga mume wako.
They give your husband, who is a husband beater.
Wakapatia mume ambaye ni mume ambaye anakupiga hivi.
He's beating you like a drum.
Anakugonga kama
Po, po, po.
gonga kisawa sawa.
It's a demon. There are people here.
Kuna watu hapa,
Why marriage is not working?
kwa nini ndoa hazifanyi kazi?
It's because in their family there's a curse of marrying and remarrying.
Kwenye jamii zao kuna ile laana ya kuoa na kutokuolewa na kuolewa.
How do you come out of this problem?
Utatokaje kwenye tatizo hili?
Dedicate your marriage to break that chain of barrenness, impotence.
Ya wakfu ndoa yako. Vunja nyororo ya utasa, ya ugumba,
You need to break it.
lazima uivunje.
The only way, dedicate your marriage.
Njia ya kipekee ni fanya maagano mapya.
Make a new covenant. Make a new, even Abraham, he cried in chapter 15, verse 9.
Hata Abrahamu alilia katika mlango wa 15 mstari wa 9.
He cried in verse 4, in verse 5.
Akalia mstari wa 4 wa 5 akilia.
Yeah, Genesis.
Mwanzo,
Yeah. This man, my maid will inherit my inheritance.
kijakazi wangu ndo atachukua ule urithi wangu.
Lord, you have left me.
Sasa umeniacha Mungu.
God said, no.
Mungu akasema la,
Make a covenant with me. You have no covenant with me.
fanya agano nami, hauna maagano yote na mimi.
Make a covenant.
Fanya agano na mimi.
Bring me a heifer.
Niletee yule
Bring me a sheep. Verse 9. Read for them.
kondoo.
Genesis chapter 15, verse 9. So the Lord said to him, bring me a heifer, a goat, and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon.
Verse 18. On that day,
Na siku hiyo,
On that day, yes,
on this day,
siku hii
Hey, hey.
You will own land in Jesus' name.
Utakuwa na shamba kwa
Amen.
You will have children in Jesus' name.
utakuwa na watoto kwa jina lako.
Amen.
Barrenness is broken in Jesus' name.
Amen.
Amen.
As you dedicate your marriage, I
Yes.
Yeah.
prophesy, as Abrahamic said,
Prophesy.
Yeah.
you will go far in Jesus' name.
Amen.
You will give birth to kings and queens in Jesus' name.
Amen.
Genesis chapter 15, verse 18. On that day, the Lord made a covenant with
The Lord made a covenant with Abraham.
Mungu akafanya agano na Adamu.
and said,
And he said so many blessings over him.
yes.
Why?
Kwa nini?
Because of sacrifice.
Sababu mheshimu Mwenyezi Mungu.
Honor the Lord. Eh? Honor who?
The Lord.
The Lord.
Honor who?
The Lord.
The Lord.
Chapter 3, verse 9 and verse 10 of Proverbs. Honor the Lord with your, eh?
Your wealth.
With your wealth, and your barn shall be full.
Yes.
Ghala lako litafurika.
Your house will be full of blessings.
Amen.
Litafurika na baraka.
That's what we call dedication.
Hiyo ndio tunaita kutia wakfu.
It's a sacrifice of slaughter.
Dhabihu ya kuchinja.
Dedicate your marriage.
Ya wakfu ndoa yako.
Don't stop dedicating. Dedicate until you see the relationship in your marriage is built.
Tia wakfu.
Relationship in your job is built.
Kazi yako imetengenezwa.
Relationship in your career is built. Relationship in your business is built. Build a relationship with God over your marriage.
Jenga uhusiano wa Mungu katika ndoa
Amen.
Build.
yako. Jenga.
Jenga. Build.
Jenga.
Build.
Jenga uhusiano.
Build. You can't live in a house you have not built.
Huwezi ishi katika nyumba ambayo hujaijenga.
May you build that house today.
Amen.
May you become a millionaire today.
Amen.
Amen.
May you be great today.
Amen.
Amen.
May money flow in your business,
Amen.
Amen.
in your career,
Yes.
Amen.
in your job.
Amen.
Amen.
May you be the next millionaire in the house in Jesus' name.
Amen.